Whatever Film Production, everywhere you go.
Hamu ya kukaa nyumbani bado ninayo, lakini kesho tena zamu yangu ya kuchunga, da, sijui nifanyeje.
Umekuwa mvivu sasa. Basi mwajiri mtu wa kuchunga.
Huyo mtu wenyewe kumwajiri sasa hivi utampata wakati kila mtu yuko busy na shughuli zake.
Hujamtafuta bwana. Ukimtafuta utampata. Kumekucha. Eh?
Nini?
Nini?
Mama akakupiga?
Mama gani?
Basi tutampiga na yeye. Basi tutampiga.
Basi mwanangu, nyamaza, umesikia eh? Na mimi nitampiga na usiende tena kwa kucheza. Sawa? Eh? Pete iko wapi mwanangu?
Nini?
Pete.
Pete, wewe pete kwa? Wapi?
Kule. Wewe, kule wapi?
Wewe iko wapi?
Kule wapi? Oh. Hivyo jamani. Sasa pete umeacha wapi mwanangu? Kuna unanifanyia hivi.
Dada, ukilia hivyo ndio tutapata suluhisho.
Naumia wewe. Unajua jinsi napata tabu mdogo wangu. Nimetoa majina yote mdogo wangu. Sasa mimi mgumba mimi.
Sio inakuuma peke yako, hata mimi pia inaniuma, lakini dada inabidi ujikaze.
Mungu kaniona. Anatendea haki. Kaja kunionyesha nini mimi?
Ngoja ngoja. Tulieni.
Mume wangu, mtoto umemwona? Umemwona mwanangu, mume wangu.
Tulia mke wangu. Tulia basi kwanza, hebu tulia. Tulia sasa nikwambie lile lililokupata. Hebu tulia basi.
Naumia.
Najua unaumia.
Naumia mume wangu.
Umesikia? Najua.
Naumia inaniuma.
Najua uchungu uliokuwa nao. Nimemtafuta mtoto kijiji kizima sijamuona.
Hujamuona shemeji?
Sijamuona kabisa. Sasa sikiza nikwambie mke wangu.
Mama.
Kwa sababu hili tatizo tunajua lilipoanzia. Kwa hiyo pale lilipoanzia hili tatizo ndio pale pale twende sisi. Sawa?
Wangu.
Twende pale pale lilipoanzia tatizo.
Mbona mwanangu mimi?
Tumuombe Mungu. Bella. Bella wewe itabidi ukae na nyumba. Wacha sisi tuende. Ndio tatizo tunajua lilipoanzia ndio hapo kwa tuanzie. Twende. Nyanyuka. Nyanyuka mke wangu.
Bella mdogo wangu.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Umezoea kucheza na mwanao.
Hodi, hodi. Hodi.
Karibuni sana. Kimamba. Kimamba. Na mpapai wangu kirua, taupataje maua? Papai wangu kirua, taupataje maua? Mmevunja masharti. Ndiyo, mmevunja masharti. Kwani wameshaichukua pete yao. Labda niwaambie kitu kimoja. Yule mtoto mlipewa kama zawadi, na mimi niliyajua haya. Sasa kama mtamhitaji Kimamba, basi nendeni milima saba.
Milima saba?
Ndiyo, milima saba.
Ndio wapi?
Kuna sehemu moja inaitwa Nguu, ndipo inapopatikana milima saba. Mkenda huko mtamkuta Kimamba. Na mpapai wangu kirua, taupataje maua? Papai wangu kirua.
Twendeni. Twendeni. Mimi Nguu napajua.
Una uhakika na unayosema?
Ni kweli mimi Nguu napajua, ile hapo milima saba sipajui. Twendeni. Twendeni.
Wenyewe. Wenyewe. Ugeni. Shemeji huyo. Asante. Vipi habari hapa kwema?
Hapa sio kwema shemeji.
Sio kwema kivipi tena?
Mtoto wetu amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Unamaanisha Kimamba?
Ndiyo.
Haya, amepotea katika mazingira gani?
Maana ilikuwa usiku, walikuwa wamelala dada na shemeji. Walipostuka waligundua kwamba mtoto hayupo.
Vipi katika juhudi za utafutaji labda mmetoka kidogo katika labda huku kule?
Tulitafuta mpaka basi, kila kona mpaka nyuma ya nyumba, lakini hatukubahatika kumuona.
Labda nikuulize swali shemeji. Wewe unafikiri labda atakuwa amekwenda wapi? Au maana mtu anapokuwa amepotea, sisi hapa kijijini kuna utaratibu bwana. Baada ya tatizo mnakaa mnatafuta tatuzi. Vipi wazazi wake wanalichukuliaje hili?
Ndio dada na shemeji wameenda kwa mganga kuangalia, labda kutakuwa na mkono wa mtu.
Sawa sawa. Tena huu ni mkono wa mtu lazima bwana, na sio mkono wa mtu, mikono ya watu. Kijiji kikubwa hiki kina mambo mengi na watu wengi. Labda sasa kitu kimoja shemeji. Labda unafikiria nani atakuwa amehusika?
Hata tuelewi tena. Tunafikiria dada na shemeji wakisharudi huko ndipo tutapata jibu kamili.
Sawa? Basi hapa nyumbani bwana, maana Kimamba bwana, Kimamba mtoto wetu bwana, na tumemzoea. Kwa hiyo basi acha mimi niende, lakini nitarudi kujua nini kinaendelea. Sawa shemeji?
Haya poa.
Bella. Sasa tunaenda zetu. Angalia vizuri nyumba. Sawa? Hesabu ng'ombe wakitoka na hesabu wakirudi, sawa? Pia angalia mbuzi, sawa?
Sawa shemeji. Mimi niwatakie safari njema na Mungu awatangulie.
Haya.
Baki salama. Haya dada.
Bella, kuwa makini na bili za maziwa, sawa?
Sawa shemeji.
Mimi nachoomba kitu kimoja. Tusipite njia ya malishoni. Unajua kijiji kilivyokuwa unaombea? Mtu hajaona kitu, lakini atakuhadisia kama amekiona. Tupite njia hii. Sawa?